Karibu katika kipindi cha Neno la Mungu kama lilivyohubiriwa na kufundishwa na Askofu Weston Mandota katika mojawapo ya ibada zilizojaa nguvu ya Mungu zinazofanyika katika kanisa la Ecclesia Believers Church lililopo Luguluni, Mbezi Luis, Dar es Salaam, Tanzania. Barikiwa na Bwana, karibu sana.
Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri wa kulisikia neno. Mpe kila mmoja kulifuatilia neno hili, maana wewe ni Mungu ambaye unalituma neno kwetu wanadamu ili kutuponya, ili kutufungua, kututoa katika matatizo, kututoa katika mambo mengi, hata zile tunazoziita kwamba ni changamoto. Bado unalitumia neno lako kututoa katika haya. Asante kwa sababu utampa kila mmoja kulifuatilia neno kwa makini na hatimaye ikapata kuwa faida kwake katika jina la Yesu. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho imetupasa kumtii Mungu. Imetupasa kumtii Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari ule wa 29. Matendo ya Mitume sura ile ya 5 mstari ule wa 29. Petro na mitume wakajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu zaidi ya wanadamu. Imetupasa kumtii Mungu. Maneno hayo imetupasa kumtii Mungu, kwa lugha nyingine tungesema ni lazima kumtii Mungu. Kama sisi ni watu ambao tunampenda Mungu, ni lazima kumtii Mungu, sio hiari, sio vile tuonavyo. Imetupasa kumtii Mungu. Na ndio maana Mungu katika neno lake sasa, vile anavyoona jinsi ambavyo wanadamu hatumtii, hatuyashiki maagizo yake, hatuyafanyi mapenzi yake, tunaziendea njia zetu badala ya njia zake, hakuna kutii. Sasa utaweza kuona jinsi ambavyo wakati mwingine neno likihoji kwamba heshima yake Mungu iko wapi, kwa sababu ya kukosa utii ambao aliutarajia kwetu wanadamu, zaidi sana sisi tuliomwamini Yesu, tunaosema tunampenda Yesu, tunamwamini Yesu, lakini bado hauonekani utii katika maisha yetu kila siku. Malaki sura ile ya kwanza mstari wa 6. Kitabu cha Malaki sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kukosa heshima ni kukosa utii. Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiwapi? Kama yeye ni Bwana, sisi ni watumwa. Heshima iko wapi? Kicho kiko wapi? Utii wetu uko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Mungu hapa anatumia jina lake. Mungu ana majina mengi, na kila jina anapolitumia mahali lina maana yake. Hapa anatumia jina la Bwana wa majeshi. Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Anatumia cheo chake cha kijeshi. Cheo cha kijeshi, au anapotumia nafasi hii kama Bwana wa majeshi, maana yake ni kwamba jeshini ni mahali ambako utii sio wa kuuliza wala wa kuhoji. Utii jeshini ni kitu cha lazima.
Ni lazima. Kwa hiyo anatumia hapa nafasi yake kama Bwana wa majeshi, ambaye lazima wote walio majeshi yake yamtii yeye, amiri jeshi mkuu wa majeshi yote mbinguni na ya duniani. Wote lazima tutii. Kwa hiyo anauliza Bwana wa majeshi awaulize ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Kwa kutokutii. Kwa hiyo kutokutii au kutokumtii Mungu kumekuwa sababu kubwa sana ya kuwa hivi tulivyo leo. Hivi tulivyo leo, tukiwa ni watu ambao tumepungukiwa mambo mengi mno, tofauti na Mungu alivyosema tangu mwanzo. Kwa nini? Mungu alisema ya kwamba tunapookolewa sisi tunatakiwa tufanyike baraka. Baada ya kuokoka tunatakiwa tuogelee katika baraka zake Mungu. Maana kuokoka ni kuingia katika utii. Tunahamishwa kutoka kuwa wana wa kuasi, sasa tunakuwa ni wana wa kutii. Na kama tumetolewa kutoka katika wana wa kuasi, tunakuwa ni wana wa kutii. Mungu amesema baraka zitaambatana na sisi. Angalia kitabu cha Zekaria sura ile 8 mstari wa 13. Kitabu cha Zekaria sura ya 8 na mstari ule wa 13. Kisha itakuwa kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, ndivyo nitakavyookoa, nanyi mtakuwa baraka. Msiogope, lakini mikono yenu na iwe hodari. Kama vile mlivyokuwa laana katika mataifa, yani kabla hatujaokolewa tulikuwa ni watu ambao tunatumikishwa katika laana mbalimbali. Sasa Mungu anasema baada ya kuokolewa mtakuwa baraka. Huo ndio mpango wake Mungu. Mtu anapookoka anaingia katika kundi la kubarikiwa. Amen. Anatutoa katika laana tukiwa mataifa, tukiishi katika uovu na kuchukiza. Anatuokoa, tunasamehewa dhambi zetu, tunaingia katika kundi la wana wa kutii. Na mpango wake katika kundi hili la wana wa kutii, Mungu anataka sisi tuwe baraka, tuwe tumebarikiwa, tuwe watu ambao tunazirithi kwa vitendo zile ahadi za Mungu, yale ambayo Mungu ameyatamka katika neno lake yawe ni mambo halisi ambayo sisi tunayapokea na kuyaishi baada ya wokovu. Amen. Lakini sasa Mungu anasema tuzitafakari njia zetu. Ikiwa Mungu amesema kwamba anatutoa katika laana ili tuwe baraka, mbona basi sivyo ilivyo kwa uhalisia wake? Mbona sivyo ilivyo? Kuna shida gani? Mungu anasema tuzitafakari njia zetu. Angalia Hagai. Hagai sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 7. Basi sasa Bwana wa majeshi, tunaona Mungu hapa bado anatumia lile neno Bwana wa majeshi kama amiri jeshi mkuu, kamanda mkuu ambaye tunatakiwa kumtii kwa utii wa kijeshi. Utii wa kijeshi. Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mmepanda mbegu nyingi, mkavuna kidogo. Mnakula lakini hamshibi.
Mnakunywa lakini hamkujazwa kwa vinywaji. Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Tukizitafakari njia zetu, tatizo utakalokutana nalo ni la utii. Kutokutii kumesababisha tuache kufanya maagizo mengi ambayo Mungu amesema nasi kwamba tunapaswa kuyaendea. Tatizo ni kutii, na kutokutii kumetugharimu sana, kinyume na jinsi ambavyo watu wanavyoelewa. Wengine wanafikiria kwamba labda kwa sababu haombi, labda afanye hivi na vile, lakini ujumla wake ningeweza kusema kutokutii, kutokumtii Mungu kunatugharimu watu wa Mungu. Na pasipo kujua tumeokoka. Sasa Mungu anazo ahadi za kutubariki, lakini kutokumtii Mungu kunaturudisha tena katika maisha ya laana ile ile. Tena sasa inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu inaonekana ni kutokutii kwa kukusudia, tofauti na mwanzo tulipokuwa tunahesabika kwamba hatutii kwa sababu hatumjui Mungu. Mwanzo ilikuwa tumjui Mungu, lakini sasa tumekwisha kumjua Mungu na hatumtii. Hiyo ni mbaya sana. Ngoja nikwambie, watu wengi leo wanahangaika kwa manabii wa uongo. Wanahangaika kwa manabii wa uongo, wanakwenda huko wanapewa mafuta ili wabarikiwe, wanaenda sio wanapewa maji ya baraka, kuna mafuta sio ya upako ili wapate baraka, kuna vitu gani sio wanapewa vya upako ili wabarikiwe. Lakini leo nataka nikufunulie siri. Baraka ni matokeo ya kutii maagizo ya Mungu. That's all. Baraka haitokani na mafuta ya baraka, asikuongopee mtu. Baraka haitokani na maji ya baraka, asikuongopee mtu. Baraka ni matokeo ya kutii maagizo ya Mungu. Angalia Mwanzo. Mwanzo sura ile 12, tutakwenda hatua kwa hatua. Mwanzo sura ile 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tuone jinsi ambavyo Ibrahimu alipewa maagizo na akaambiwa kwamba maagizo haya akitekeleza ataziona baraka za Mungu. Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, wende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hakupewa maji ya upako hapa, hakupewa mafuta ya upako hapa. Hapa amepewa agizo, na agizo alilopewa ameambiwa atoke katika nchi yake na ya jamaa zake na nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi ambayo Mungu atamwonyesha. Akitii akafanya vile jinsi ambavyo Mungu amemwagiza, Mungu anasema atamfanya kuwa taifa kubwa na kumbariki na kulikuza jina lake awe baraka. Ukiendelea kusoma mstari wa 3 hapo utaweza kuona sema wale nitawabariki watakao kubariki hivyo. Lakini ni maagizo ambayo Mungu anayatoa, na matokeo ya maagizo hayo kama atatii atabarikiwa. Mwanzo sura 17 tena, Mwanzo sura 17 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kuzidishwa, kuongezwa ndio kubarikiwa. Mungu anamwambia aende akawe mkamilifu mbele zake, Atamzidisha sana sana. Kwa hiyo ikiwa Abrahamu atatii agizo hilo, akaenda mbele za Mungu na kuwa mkamilifu kama alivyoambiwa, Mungu analiangalia neno lake, atamzidisha vile vile kama alivyomwahidi. Amen. Tio. Baraka ni matokeo ya kumtii Mungu. Asikuogope mtu. Huwezi kutumia maji ya baraka wewe mtu uliye mwasi, wewe mtu usiyetii, eti kuna maji ya baraka ambayo yanaweza kusababisha wewe ukabarikiwa katika hali ya kutokumtii Mungu. Huo ni uongo. Hizo ni nguvu zingine. Eti kuna mafuta ambayo ukipewa hayo mafuta, ukienda ukiyachanganya kwenye biashara zako, biashara zako zitaanza kutoka, zitaanza kufanikiwa na inakuwa hivyo. Huo ni uganga, sio baraka za Mungu. Baraka za Mungu zinatokana na kutii maagizo yake. Isaya sura ya kwanza mstari wa 19. Isaya, kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza. Tunataka kubarikiwa na Bwana. Leo utaigundua siri. Leo tutaigundua siri. Isaya 1 mstari ule wa 19. Isaya 1:19. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Haleluya. Mungu anazungumza iko wazi. Kama tukikubali na kutii maagizo ya Bwana, tutakula mema ya nchi. Asiwepo mtu kukuongopea. Hawa watu ambao wanakuja na maneno rahisi rahisi, pokea sio nini, pokea hichi na hichi, wakati watu hawa hawajatufundisha jinsi itupasavyo kutii maagizo ya Mungu, kutii sauti ya Mungu, watu hawa ni waongo. Na ndio maana bado tunaendelea kukaa katika mateso yetu, tunaendelea kukaa katika shida zetu, tunaendelea kutumikishwa katika umaskini na ufukara wa kutisha, wakati tunasema tumeokoka. Tuko ndani ya makanisa ambayo tunasema kwamba haya ni makanisa ya Kipentekoste, haya ni makanisa ya watu waliookoka, haya ni makanisa ya watu wa Mungu, lakini hali zetu ziko pale pale. Kama hatukufundishwa na kufunuliwa kumtii Mungu katika neno lake na maagizo yake, ndugu yangu, mimi nakueleza waziwazi, haitakuwa rahisi kumwona Mungu katika maisha yako. Unaweza ukafunga na kuomba kwa siku nyingi, lakini kama haitakuwa katika hali ya kumtii Mungu, maombi yetu, kufunga kwetu hakuwezi kutusaidia. Kufunga na kuomba lazima kufanywe na mtu ambaye tayari yuko katika laini ya kumtii Mungu, ndipo anapoweza kuona matokeo. Lakini sio nje ya hapo, huo unakuwa ni uongo. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 8. Tuone hapo. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Hebu sikiliza hapo vizuri. Baraka huwa zinatujilia. Baraka huwa hatuziombi. Na baraka zinatujilia kwa sababu tumemtii Mungu na maagizo yake. Biblia inasema kwamba baraka hizi zitakujilia na kukupata. Maana yake ni kwamba kokote utakakokwenda baraka hizi zitafuatana na wewe. Kokote utakakokwenda baraka hizi zitakujilia, zitakupata katika jina la Yesu. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Naendelea mstari wa 3. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Haijalishi uko wapi, uko mjini, uko mashambani, Mungu atakubariki. Maana ni baraka ambazo zinakujia na kukupata kwa sababu wewe ni mtu ambaye unatii maagizo ya Bwana. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako, uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Tungeweza kuendelea kusoma hapo baraka mbalimbali ambazo zinatajwa hapo na Mungu, lakini kwa sababu umeisikia na kutii sauti ya Bwana Mungu wako. Nani huyu ambaye anatudanganya kwamba tunaweza kubarikiwa kwa sababu tu ametuuzia maji yake? Eti kwa sababu ametuuzia picha yake. Anasema chukueni picha hizi, nendeni mkabandike majumbani mwenu, zingine zibandikeni siku ya biashara zenu, hizi picha zangu zingine zibandikeni kwenye magari yenu. Huo ni utapeli wa mchana kweupe. Tunabarikiwa kwa sababu tumetii maagizo yake Bwana. Amen? Ndio kabisa. Tunabarikiwa kwa sababu hiyo. Lakini kinyume chake, tukikataa kutii maagizo ya Bwana, tukikataa, tunahesabika kwamba tumeasi. Mungu amezungumza na sisi katika neno. Neno hili tunalisukumia mbali. Hatuoni kwamba litatusaidia kwa lolote lile. Hatuoni kwamba lina maana. Alafu tunashupaza shingo zetu na hakuna mtu ambaye anataka kufanya jambo lolote. Ni kweli hakuna binadamu atakaye kufanya jambo lolote, lakini yuko Mungu ambaye atakufanya jambo analolitaka. Hatuwezi kufanikiwa wala kubarikiwa wala kuona chochote kinachoongezeka na kuzidi katika nyumba zetu, maisha yetu, ikiwa sisi tunalikataa na kuliasi neno lake Bwana. Haiwezekani. Isaya sura ya kwanza, pale pale tulipoona Mungu akisema kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, kinyume chake inakuwaje? Isaya sura ya kwanza mstari sasa wa 20. Isaya sura ya kwanza mstari wa 20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Dhambi ya uasi mbele za Mungu ni dhambi moja mbaya sana ambayo inafungua milango ya laana na kuangamia katika maisha yetu. Tutashangaa tu jambo moja baada lingine linatokea, hili limepita, linakuja lingine. Jamani, kwa sababu gani? Ndio maana Mungu akasema zitafakarini njia zenu. Kutafakari ni kukaa na kuhoji, kujihoji mwenyewe na kuangalia wewe mwenyewe kama unaenenda katika njia ikupasayo au la. Yeye anasema tukikataa na kuasi tutaangamia. Unajua kuasi maana yake nini? Kuasi maana yake ni kwamba kukataa maagizo ya Mungu kwa makusudi kabisa. Mtu anayeasi sio kwamba hajui, anajua anachokifanya, sio bahati mbaya. Kwa hiyo tunakataa agizo halali la Mungu, tunashindana na neno halali la Mungu. Tunajua hapa neno linasema hivi, lakini kwa kiburi na kwa jeuri yetu na kwa kushupaza shingo tunakwenda kinyume. Huko ni kuasi. Na Mungu anasema mtu akiasi, huyo mtu hatimaye ataangamia. Lakini sio hilo tu. Biblia inaeleza jinsi ambavyo kuasi Ni kama dhambi ya uchawi. Watu wengi wanawachukia wachawi. Leo watu wengi wanawachukia wachawi. Hata kama fulani ni mchawi, yani wanaonekana ni mtu mbaya, huyu ni muuaji, huyu mtu hawataki watu wengine mema, huyu mtu ni mtu wa kulaani, ni mharibifu, ni mtu ambaye akipata nafasi kwenye maisha yako anaweza akakuangamiza. Sasa ndivyo Mungu anavyomfananisha mtu anayeasi maagizo yake, anayeasi neno lake. Anasema haina tofauti na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo kanisani tunaweza tukawa na wachawi hata kama hawana hirizi, lakini ni wachawi kwa sababu ni waasi wa neno la Mungu, bado ni wachawi. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na mstari ule wa 23. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi, na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Maneno haya aliambiwa Sauli. Sauli alikuwa amepewa maagizo na Mungu mambo ya kufanya. Alikuwa ni mfalme Samueli, alikuwa ni mtu yuko juu, akapewa maelekezo ya kufanya, akaasi. Mungu akamwambia umeasi. Kuasi ni kama uchawi, ni kama dhambi ya uchawi. Na kwa sababu umeasi, umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Unaweza kuona jinsi ambavyo mtu unaweza ukajiroga mwenyewe, hata kile ambacho ulikuwa nacho kwa sababu ya uasi Mungu akakiondosha. Sauli alikuwa ni mfalme, alikuwa ni mtawala, lakini alipoingiza uasi katika nafasi aliyokuwa nayo, hata ile nafasi ambayo alikuwa nayo Mungu akamuondoa. Akasema huwezi kuendelea kuwa mfalme, mimi nalikuweka uwe mfalme, umeasi, huwezi kuendelea. Akasema nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu atakayefanya mapenzi yangu yote. Alikuwa ni mtii Daudi. Kwa hiyo akamtoa Sauli akamweka Daudi. Unaona Mungu jinsi alivyo. Mungu anaweza kutuondoa kwenye nafasi zetu wakati wowote anapoona kuna roho ya uasi. Mungu ataangalia kwamba huyu ni askofu, huyu ni mfalme, huyu ni mchungaji. Roho ya uasi ni roho ya uchawi, na hakuna jambo baya kama kuasi ndani ya kanisa. Watu ambao kwa makusudi kabisa, sio kwamba wajui, wanajua, lakini sema tu ngoja tufanye hivi tuone itakuwaje, tuone. Uasi. Mungu anachukia sana uasi, anaufananisha na dhambi ya uchawi. Na unajua wachawi wakati ulikuwaje? Mungu aliamuru kwamba mchawi asiishi. Ndio ujue kwamba hii ilikuwa ni dhambi ambayo Mungu alikuwa anaichukia, na aliamuru kwamba afanyaye hivyo kufa na afe. Wachawi walikuwa wavumiliwi kabisa, na mtu akiwa mchawi, Mungu alikuwa anaamuru kwamba mtu huyo asiishi. Angalia Kutoka sura 22 mstari wa 18. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 22 na mstari ule wa 18. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Hapo japokuwa ni mwanamke, lakini hata akiwa mwanamume, mchawi ni mchawi tu. Amen. Kwa hiyo zamani za Agano la Kale wachawi Walikuwa wanauawa. Leo hatuwezi kuwaua kwa namna hiyo, lakini tukiomba, kanisa likiomba kwa ajili ya wachawi, Mungu anashughulika nao. Ndio maana leo hatuwaogopi wachawi, kwa sababu wako chini ya mamlaka tulio nayo katika jina la Yesu. Hawa wamepambanuliwa kwamba ni maadui zake Mungu, ni maadui za ufalme wa Mungu. Wachawi ni watumishi wa shetani. Sasa dhambi ya uasi, mtu ambaye amekengeuka kwa makusudi tu, hataki kwenda sawasawa na neno la Mungu linavyosema, hataki kufanya maagizo ya Mungu, huyu mtu ni muasi kama alivyo mchawi. Lakini vivyo hivyo waliokuwa waasi nyakati za Agano la Kale walikuwa wanauawa. Katikati ya taifa la Mungu, wana wa Israeli, mtu ambaye alikuwa anajipambanua kwamba hamkubali Mungu na anakwenda kinyume cha Mungu wa Israeli alikuwa anauawa. Angalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 18. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 18. Kila mtu atakayeiasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hilo tu. Hayo maneno alikuwa anaambiwa Yoshua, mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu huyu akaambiwa kwamba mtu atakayeasi amri yake, asiyasikilize maneno atakayoagiza katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Ilikuwa hivyo. Uasi ulikuwa hauvumiliwi kabisa. Mahali penye uasi mambo yanakuwa ni magumu sana kutekelezeka. Kazi inakuwa ni ngumu sana. Mioyo ya watu inakuwa ni mizito mno. Lakini ujue kwamba kuna roho fulani ya uasi ambayo inafanya kazi. Kuna uovu, kuna uasi. Na mtu muasi au mtu mwovu, yani yeye huwa hapendi kusikia neno la Mungu kama hivi, wala habarikiwi na neno kama hivi. Ndani mwake kumejaa tu kuasi, yani chochote anachokisikia cha Mungu, yeye ndani kuna upinzani, yeye ndani kuna ushindani, huwa hakubali. Kila neno lina majibu yake, kila jambo lina upinzani wake. Roho ya kuasi. Sasa Mungu anasema mtu wa namna hiyo, mjumbe mkali atatumwa kwake. Sio jambo zuri, kwa sababu ni uadui juu ya Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kristo Yesu yeye ndio neno, yeye mwenyewe ndiye neno. Kwa hiyo tunaposhindana na neno, tunashindana na Kristo mwenyewe, tunashindana na Mungu. Na mjumbe mkali anaachiwa kwetu, inakuwa tayari tumeshajitoa katika mwili wa Kristo, na sasa tunakuwa tumefanyika kuwa maadui. Utii unakuwa uko mbali kabisa. Na mahali pa namna hiyo tusidhani kwamba tunaweza tukabarikiwa. Tumeshakwenda mbali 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 sana. Mithali sura ile ya 17 mstari ule wa 11. Mithali 17 mstari ule wa 11. Mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali Atatumwa kwake. Tunatakiwa kuacha uovu. Hatuwezi kubarikiwa wakati tunaishi katika uovu, tunaishi katika dhambi, ndani kuna uasi. Tunakuja kanisani tunataka Mungu atubariki, lakini maisha yetu hayako nuruni. Bado tunafanya dhambi, bado kuna roho ya uovu, roho ya uasi. Hatutaki kuyatii maagizo ya Mungu. Neno la Mungu tunalisukumia mbali, halafu bado unataka Mungu akubariki, Mungu akuponye, Mungu akufungue. Hakuna Mungu wa namna hiyo, labda wa upande ule mwingine, mimi simjui huyo, simjui. Lakini Mungu huyu ninayemtumikia mimi sio Mungu wa namna hiyo. Hawezi kumbariki mtu mwovu, hawezi kumbariki mtu mwasi, hawezi kufanya hivyo kabisa. Lakini kinyume chake, mjumbe mkali atatumwa kwa mtu huyu. Unajua Biblia inasema hivi, Mungu ametuwekea mbele yetu baraka na laana. Yaani ameacha iwe hiari yetu kutii au kutokutii. Mtu mwenyewe achague. Mungu halazimishi. Halazimishi. Ametuwekea tuweze kuchagua, ameweka mbele yetu. Kama tunataka baraka, tumtii na kutii maagizo yake, tubarikiwe. Kinyume cha hapo, hatutii, tujue kabisa kwamba kitakachoambatana na sisi ni mambo mabaya. Gharama yake ni kutii au kutokutii. Uchaguzi ni wa mtu mwenyewe. Angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 11. Kumbukumbu sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 28. Kumbukumbu 11 mstari wa 26 mpaka 28. Angalieni, na wawekee mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo, na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka kwa njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msioijua. Sasa kuona uchaguzi ni wangu, uchaguzi ni wako. Unataka baraka za Mungu? Wewe sikize maneno ya Mungu, sikiza maagizo yake, tunyenyekee chini ya mkono wake hodari. Mungu atatuinua, atatukuza kwa wakati wake. Tukikaidi, hatumkomoi mchungaji au askofu kama wengine wanaofikiria. Yaani mimi hata akisema nini mimi sifanyi. Hata akisema nini, si mimi mwenyewe naamua, sifanyi. Usifanye. Mungu wangu ninayemtumikia hutamuona ng'o. Usifanye. Usifanye. Chagua. Chagua kutii, utabarikiwa. Chagua kutokutii, hutabarikiwa. Na sio kwa maneno yangu, ni kwa mujibu wa neno lake Bwana. Amen. Hili ni neno, tunaongozwa na neno. Hatujiongozi wenyewe, wala sio kwa matakwa yetu. Kwa hiyo anasema angalieni, na wawekee mbele yenu hivi leo baraka na laana. Na ni jambo la ajabu sana la kushangaza kuona mtu eti kwa hiari yake amechagua laana, amechagua kutokutii. Alafu baadaye unasimama unaanza kukemea kwa jina la Yesu, shetani huwezi, kwa jina la Yesu. Si umechagua, shetani yuko tena. Biblia inasema kwamba ataachiliwa mjumbe mkali juu yako. Unamkemea nani? Unaweza kumkemea mjumbe aliyetumwa na Mungu? Hatuwezi.
Hatuwezi. Kwa hiyo ni hekima, ni hekima kuchagua baraka, ni hekima kuchagua uzima, ni hekima kuchagua mambo mema. Amen. Usichague laana. Mungu hakutukusudia sisi tuishi maisha ya laana. Mungu amekusudia sisi tufanyike kuwa baraka. Na utaona jinsi ambavyo wale wote ambao walimtii Mungu kweli kabisa walibarikiwa kwa baraka nyingi mno. Kwa mfano, utaona maisha yake Ibrahimu alibarikiwa sana. Ibrahimu alikuwa hana watoto, akaambiwa wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, utazaa. Lakini kwa sababu alikuwa mtii, kadiri alivyoendelea kutii, akaendelea kutii, maisha yake yakawa ya utii, hatimaye Ibrahimu Mungu alimnenea maneno ya baraka ambayo anasema mataifa pia watabarikiwa kwa ajili ya baraka hizi. Lakini kwa nini Ibrahimu alibarikiwa? Mwanzo sura 22. Mwanzo sura 22 mstari wa 15 mpaka 18. Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15 mpaka mstari ule wa 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu. Sikiliza huyu malaika aliyetumwa na Mungu anachosema. Nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Ametii sauti ya Mungu. Ibrahimu hapa hakuomba baraka, ni malaika anamtamkia Ibrahimu baraka kwa sababu ya utii wa hali ya juu aliyouonyesha kwa Mungu. Hajaomba baraka hapa Ibrahimu. Ni malaika ametumwa kuja kumtamkia Ibrahimu baraka, na sio kwake yeye tu, pamoja na mataifa watakaomzunguka. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, ikiwa tunataka kubarikiwa, baraka zinatokana na kutii maagizo ya Mungu, sio vinginevyo. Mambo mengine ambayo yanatokana na baraka, sasa mengine bado yanakuwa ni ya kutii. Kila tunaloambiwa tunatii, kila tunaloambiwa tunatii. Katika kila agizo tunalotii kuna baraka zake. Amen. Ndio. Katika hayo maagizo hayo tunayoyatii hayo, ndani ya hayo maagizo ziko baraka. Ziko baraka. Huduma zetu tulizo nazo katika Mungu, hizi huduma haziwezi kufanyika baraka kama sisi wenyewe sio watii katika maagizo ya Mungu.
Mungu akubariki kwa kutazama na kusikiliza neno la Mungu kama lilivyofundishwa na Askofu Weston Mandota. Usikose kutazama sehemu ya pili. Ubarikiwe sana.